Hujawahi kuonja mziki huo. Ndio maana uweze kukuta mama na mimba iko hapa, anatembea kama gari ina pancha. Alafu pamoja na hiyo mimba anamhudumia mwanaume aliye flat. Mwanaume yuko flat, anasema naomba chai, chai, chai. Mama anaenda na tumbo lake chai. Anaenda. Amemaliza kunywa chai, anasema alafu unipelekee na maji ya moto bafuni. Anabeba, yuko 2 in 1. Anapeleka maji bafuni. Alafu jijamali inaenda kuoga, halijakumbuka taulo, halijakumbuka sabuni, hajakumbuka chochote. Anaenda, akifika kule bafuni ndo anasema niletee na taulo. Kadiri yule mwizi wako anavyoiba, shetani atakuletea taarifa. Pakujue kwamba mume wako sio mwaminifu. Utajua kwa njia ya message. Siku moja atasahau simu mezani, alafu shetani kwambia angalia macho, unaangalia ndio message inaingia chuchu, alafu ndio unaiona pale juu. Kuna misimu mingine ya hovyo inaleta message kwanza, alafu inazama. Sasa ikiingia chuchu ndio shetani akwambia angalia hapo, dia ulifika salama jana. Kwa kweli ilikuwa mechi fire fire. Wakati sisi tunaimba kanisani fire, kuna mwingine jana alikuwa na fire. Unajua kuna wazee ambao ni watenda dhambi waliolitaya. Wazee wengi ni ma retirement wa dhambi. Hujawahi kuona mzee amezeeka lakini bado anawaza umalaya? Kabinti kakipita utasikia, ingekuwa enzi zangu. Maana yake sasa ameretire. Ndio, kuna tuzee tunapenda umalaya, lakini Mungu alilipia wifi, kifurushi kimeisha, imekata. Kwa hiyo hawezi kusearch, hawezi kuingia mtandaoni, hawezi, wifi ime. Kwa unakaona kazee kana tamani wanawake. Hey. Hey, wameumbwa. Hey. Lakini katafanyaje? Wifi ni kamaraya kalitaya. Hawajamtafakari pia upande wa pili. Unajua siku zote nawaambiaga hakuna mtu mbaya completely asiyefaa kwa kitu chochote, hayupo. Hata kitu kikiitwa takataka, ujue upande wa pili ni mbolea. Inategemea tu wewe umeangalia upande gani. Amen. Duniani hakuna mtu asiye na faida kabisa. Inategemea na matumizi. Amen. Unanisikia? Sasa huyu mama watu wamemsema kwenye umalaya tu. Nilikuwa nawaambia watu wa ibada ya kwanza, nikawaambia mimi ndiye ambaye Mungu amenipa neema ya kuwatetea watu wasio na watetezi. Nilihubiri hapa siku moja, nilimtetea Yuda. Nilisema nataka nifundishe miaka hiyo ya nyuma, nilisema nifundishe mazuri ya Yuda. Watu wakashtuka. Yuda Iskarioti ana mazuri yoyote Yuda? Ni kwa sababu nyie mnamfahamu Yuda wa mapokeo, hamjamfahamu Yuda wa Biblia. Unajua Yuda wa Biblia ni tofauti na aliye kwenye kichwa chako. Kwa hiyo wanasema ukitaka kumjua mke wako anakupenda kiasi gani, fanya nini? Filisika. Ukitaka kuijua tabia ya mkeo ikoje, ashike hela kukuzidi wewe, awe na biashara kubwa kukuzidi wewe, awe na miradi mikubwa kukuzidi wewe. Hawa wana kauli hawa. Ndio maana mnaona kuna watu ni matajiri lakini hawana raha. Kwa nini hawana raha? Mali zao zinawasuta kwa Kiswahili cha Tanzania. Yaani wanaishi kwenye guilt.
Kila wakati hana raha na mali zake. Hebu niambie, mtu mwenye moyo mbovu, wengine wako tayari kunyang'anya na maploti ya watu. Anajua kabisa hii ploti sio yangu, lakini anatumia fedha. Ananyang'anya ploti ya mtu, anapandisha hapo jengo. Lakini kila akiliona jengo, roho inamsuta kwamba ulijenga kwenye ploti ya mtu. Tunaona mtu mnampongeza, asante kwa ujenzi, umejenga jumba la maana. Kumbe hana amani. Yaani kuna kitu kinamsuta. Kuna kitu kimejenga guilt ndani yake kwamba eneo hili hukulipata kwa njia halali, eneo hili ulizulumu mali za mtu. Na wengine, yani roho ya Mungu ikiondoka ndani yako, unaanza kuona vitu vina thamani kuliko watu. Usiogope kwamba nikisema nimezaa sasa ataniacha, nikisema na mtoto sasa ataniacha. No, soko la mitumba nalo liko pale pale, na lenyewe lipo, wako wapenda mitumba. Unamuuliza umeoa? Ni kama umeacha watoto ushago, wewe uko hapa, nimekuja kutafuta maisha, alafu umeyapata, unakula na malaya. Mke wako ulimwahidi naenda kutafuta, nikipata nitakuja kukuchukua. Sasa huna mpango, umekapata kama malaya kanalembwa macho kama kana kufa jioni, ndo unakaa nako. Mke wako yuko kijijini huko anateseka. Hey. Alafu tukihubiri, oh mchungaji, punguza ukali wa maneno. Hicho kichwa ndio cha kupunguziwa mahubiri hicho. Kuna vichwa vinatakiwa nyundo. Yaani napigwa mpaka nasema hey, ya hii imefika.
Jesus!
Wefikiria kijana, unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni, umekanunulia simu, unahangaika nako, unahangaika nako kuliko wazazi wake. Yaani wakati mwingine wazazi kanawaambia tu ada imelipwa na nani?
Jesus! Jesus!
Yaani mama lilishafunga shule ya kuzaa. Sasa unapokaa naye unategemea kupata nini humo? Wazazi wako wanataka wapate nyanya, wapate wale sisi kwetu tunasema wajukuu, huku sijui mnahitaji. Sasa baba zako watapata wajukuu kwa hilo mama la miaka 70 kweli? Na wewe unamuita baby. Baby huyo hata na mapengo unasema baby kweli? Alicheza na baba zako, anataka kumaliza maisha yake na wewe. Hivi kweli? Uko fair kweli? Ninyi wa mama mlio najua hapa hamupo, mnanifuatilia mtandaoni. Achieni vijana waoe. Sasa wewe sikerepa.
Jesus! Jesus!
Usitafute binti kanisani. Ukimuona kanisani, peleleza nako kaa. Uende kwa street ya kwao. Useme kuna kamudada kanasuka mlima Meru, kanakaa maeneo haya. Mnakafahamu? Tunakaelewa. Kanafanya kazi gani? Hakana kazi yoyote. Hana shughuli, yupo tu. Kimbia huyo, muogope kama ukoma. Hata kulemea mpaka utaitika abe. Usitafute binti kanisani. Ukimuona kanisani, peleleza nako kaa. Uende kwa street ya kwao. Useme kuna kamudada kanasuka mlima Meru, kanakaa maeneo haya. Mnakafahamu? Tunakaelewa. Kanafanya kazi gani? Hakana kazi yoyote. Hana shughuli, yupo tu. Kimbia huyo, muogope kama ukoma. Hata kulemea mpaka utaitika abe. Lazima utafute kamdada kanapanga machungwa, kanauza maembe, kanauza maparachichi, hakana kazi lakini kanajishughulisha, kanatembeza nguo, kana unajua haka nikikaleta nikawaifu material, nitakapa capital, nitakafungulia biashara, kanachakalika. Binti yuko tu hivi. Hana kazi yoyote, ni kulemba makucha, hana kazi yoyote ni nini, kanatembea barabarani, utafikiri kana dege dege, kana kufa kesho.
Jesus! Jesus!
Mwanaume na kifua.
Umechukiana na mke wako kutoka asubuhi mpaka jioni, unatoka kazini, habari za kazi, tukutengeneze chai, utanana. Mama najiuliza, hii nguruwe ilinioa lini? Mimi niliolewa na mwanadamu.
Humjui huyu unayemwita sweet honey, unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui.
Unajua kinachofanya wanaume wengi wasilizike au wanawake ni kuwa na staili moja. Staili moja inachosha. Muwe wabunifu. Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye sio mtamu wala mwanaume ambaye sio mtamu. Ni staili tu. Tafuta ambayo mwenzako inakaa inakuwa sawa. Hakuna, kila mwiko una uwezo wa kusonga ugali.
Jesus.
Vingine acha, anza kufanya maendeleo. Ndio maana pia ukiwa na kamama umekaoa, kanawaza nguo tu na viatu, nguo tu na viatu. Yaani hakawazi mjenge, hakawazi msomeshe watoto. Yaani kenyewe ni viatu virefu, viatu furati, viatu vinini, viatu. Ukiwa na kamama kana namna hiyo, baba, njoo tu hapa kwenye madhabahu. Sema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Huyu kiumbe uliyenipa sio wa kufanana naye. Oa ukiwa na umri una wa kufaa, uzae ukiwa kijana, uwalee ukiwa sawa. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo, alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo.
Ndio maana mimi ninapokwenda kuhubiri kokote, nayafahamu mahubiri yangu, huwa nakuwaga na nauli ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo wanaponiita wengine nawaambiaga nitumie nauli, maana najua nikiwa kule huenda hawatanipa. Nitumie mapema tumalizane ya kwenda na kurudi, ili tutakapoanza kukanyaga, maana kuna wakati utakanyaga mpaka kwenye madhabahu, mpaka kwenye baraza la wazee, mpaka kwa watu. Unafikiri tena kutakuwa na kikao cha kujadili wakupe bahasha? Injili zetu wengine tunazifahamu, ni upanga ukatao kuwili, kuanzia kwa mhubiri mpaka kwa wasikilizaji. Yaani ni injili haibakizi mtu. Ni gereda ambalo likishushwa jembe, kila mtu ulio mbele yangu ni koko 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 koko. Wewe mimi mzee wa kanisa koko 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 koko. Mimi mwimba kwaya koko koko koko. Maadamu hujakaa sawa sawa.
Hebu kila mmoja aseme watu. Hakuna kundi linalotisha duniani kama kundi linaloitwa watu. Hili kundi ni hatari. Watu. Hivi umewahi kuona mwizi amekamatwa mtaani, wanakuja polisi wawakamate hao watu walioua? Polisi wakifika pale wanauliza nani? Wanasema watu wenye hasira kali wamemuua. Nani? Watu. Ndio maana hata mtu akitaka kusema uongo anatumia neno watu. Utasikia watu wanasema huyu binti ana mimba. Unasema ulipima, ulimuona? Sasa watu wanasema. Una uhakika? Watu. Kwa kweli sijui, lakini watu wanasema. Watu wanasema huyu mzee ni mchawi. Uliwahi kumuona kiinuka na uungu akienda? Sasa mimi sifahamu, lakini watu. Wewe fikiria mtu anapewa kacheo kadogo ka kampuni. Ona anavyonyanyasa watu walio chini yake. Hivi angekuwa Mungu? Kanachafua tu binti tu watu, ukitaka kazi lazima, ukitaka kazi lazima. Na kabinti kanasema kazi siku hizi ni adimu. Wacha tu. Sikupenda, hata Mungu najua. Hii dhambi nafanya sio kwa kupenda, nataka kazi. Hujui kalala na wangapi na kazi inayotakiwa ni moja. Alafu unakuja kuambia nenda nyumbani tutakupigia simu. Wewe alishakumaliza tayari. Alafu unachafua watoto wa watu, kazi huwapi, ni kuharibu tu. Alafu utegemee. Ndio maana kuna watu wanakufa vifo vya ghafla, kwa sababu kuna laana ya wanyonge inakuilia.
Kiburi cha maeneo. Yaani wako watu kwa kukaa kwenye maeneo fulani wanajiona wao ni bora kuliko wa maeneo mengine. Wanaweza kuwa wa kabila moja, ila mmoja yuko eneo fulani anajiona yeye ni bora kuliko wa maeneo mengine. Muulize jirani yako hapo, unatoka maeneo gani hapa da? Umejisikiaje uliposikia huyo jirani yako anasema anatoka Mbagala?
Mwanamke miaka 55 maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Unapokelewa na nani? Parachichi zote zimeanguka. Mtu akikwambia ondoka, mwambie nirudishie parachichi zangu zisimame vile vile. Tulia, yuko Mungu anayetia nguvu. Bwana akutie nguvu mahali ulipochoka. Umechoka kusali, umechoka kuimba, umechoka kukaa nyumbani, tulia. Umechoka kusoma, Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Unamtazama nani? Amen. Unatazama mitume na manabii, nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sisi tumechoka huku. Mnatiana nguvu mliochoka wote. Mtazame Yesu asiyechoka katika jina la Yesu. Achoki mtu hapa. Mitume na manabii wachovu nao. Wanakuambia pokea fedha, pokea fedha, pokea. Wakimaliza wanataka buku mbili yako ile ile. Wote wachovu watupu. Kama nyewe mna hela mbona mnataka buku mbili yangu ya sadaka? Mwambie jirani yako umechoka na nini? Hata sura yako inaonekana umechoka ujue. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba mpaka kanisa likajengwa, mpaka utafute hela. Sio haleluya, jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyewe mnalia, anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyewe mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine wanapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu, uko wapi? Uko peke yako. Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine. Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomwona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua.
Sasa mmenunua kitanda kikubwa la nini? La kucheza. Mnafinyana masikio na mshika maziwa jigi jigi. Jigi. Mko pale mnachekeshana, mnashikana masikio. Jigi jigi. Nani alikwambia michezo ya kucheza na watoto tu? Nani alikwambia? Jamani, na sisi tunataka hiyo michezo. Wanaume na sisi tunaitaka. Sema tu kuidai ndio shida. Na mimi tunataka na mimi unishike shike nikwambie, ambia wewe, niache nimechoka. Moyoni nasema endelea, endelea, endelea. Nasikia raha. Na sisi tunaitaka. Lakini sasa tunaipata wapi? Kuna mahaba ya kuweka mkono kwenye nani ya mume wako hapa, anakula ugali, alafu namwambia unauonaje ugali? Mwambia, subiri kwanza ile nakuuliza tu. Ukianza na yule ambaye mumeanzia wote chini mkapanda, mnakula wote mema ya nchi, utajisikia raha. Lakini kuolewa na mwanaume aliyekamilika kila kitu, hutakaa uwe mke, utakuwa mfanyakazi wa ndani miaka yote. Mchungaji unamaanisha nini? Yaani hata kuwasha TV utakuwa unaogopa. Unaweza kuniwashia? Maana uliikuta. Yaani kama mlienda wote mjini kutafuta, wote mlikuwa mnapewa pale nani shule, mnabonyeza, na hata watoto wakigusa, wewe hamjui tulikoitoa. Maana wewe ulienda. Leo unamkuta mwanaume ana kila kitu, ana nyumba, ameweka kila kitu, ana usafiri. Utanyanyasika kila siku. Ndio hawa anakaa kwenye gari ya mume wake, hawezi kuongeza volume. Akigusa wewe. Kwa anakaa pale kama kuku aliyeroa na mvua. Si ulitaka vilivyokamilika, kamilika sasa. Mama we ni mke wa mtu, unashinda tu umo na mkanyaga, na mkanyaga.
Baba ndo anaogesha vitoto, ndo anavipikia. Wewe unarudi saa 4. Wewe ulikuwa wapi? Kwenye huduma. Kwenye huduma. Baba anasema sasa hii ndoa imekaeje? We usimpinge Mungu. Usimpinge. Mimi nimejitoa kwa Bwana. Nimejitoa kwa Bwana. Lakini sasa hukuolewa na huyo Bwana, umeolewa na mimi ambaye na mimi nahitaji huduma, na mimi nahitaji umkanyage shetani hapa. Changanya mke wako mpaka aanze kunena kwa lugha ndio uende. Sasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke, ameweka nini pale? Kwa ajili ya kuwashia. Washa kwanza mama aanze kunena kwa lugha, aongee Kigiriki. Unajua nikiongea hivi ni kama hamuelewi. Unajua ukiwafundisha wanandoa wanakuwa kama ni watu ambao hayo mambo hayawahusu. Hata hivi naongea wanasema huyu ni mchungaji kweli? Mama mmoja wakati anatoa nani yake, sijui karusha, mwanaume alifanya haraka haraka akatoa upande mmoja kaiacha iko upande mmoja kwenye mguu inaning'inia. Mama utamu kale, hey, akaitupa ikaenda kuangukia kwenye chumba cha watoto.
Raha ya mwanaume nyumbani, uombe fedha na mkeo, uombe matumizi na mkeo. Yaani mke wako aje aseme nataka kusuka, umwambie wewe nilikupa pesa juzi hapo zimeisha, nataka kusuka. Alafu sisuki zile za bei ndogo, nataka zile za 50,000. Yaani raha ya mwanaume ni uwe na mwanamke anayedeka.
Vingine acha, anza kufanya maendeleo. Ndio maana pia ukiwa na kamama umekaoa, kanawaza nguo tu na viatu, nguo tu na viatu. Yaani hakawazi mjenge, hakawazi msomeshe watoto. Yaani kenyewe ni viatu virefu, viatu furati, viatu vinini, viatu. Ukiwa na kamama kana namna hiyo, baba njoo tu hapa kwenye madhabahu. Sema Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Huyu kiumbe uliyenipa sio wa kufanana naye.
Wengine wana nyumba ndogo, wameacha ndoa zao, wana wanawake wengine. Naomba maombi ya kufarakana na hizo nyumba ndogo. Leo badala ya kubusiana wakang'atane, watiane meno na nyumba ndogo kwa jina Yesu. Toka shetani muongoe. Hizi ni ndoa za watoto wako. Hakuna kukumbatiana, watiane meno, wakatane kwenye mapaja, wasibusiane. Toka waongonye. Tulia we mwanamume, unaenda wapi? Umezeeka namna hiyo? Ukitembea kama unacheza step. Wewe mwanamke, maparachichi yameanguka, rudi. Toka, rudi nyumbani.
God have mercy upon us.
Jesus!
Jesus.
Ndio maana kuna wakati niliongea maneno magumu, munisamehe. Nikasema kuna wanaume makatili kiasi kwamba hata ukimwangalia tu hivi paka unasema kama kuna shetani anafananaje kama sio huyu? Anafananaje kama sio huyu? Unatamani uweke posters, uweke kibao cha direction kwamba if you want to see kabisa. Yaani unakuta mtu huruma haimo kabisa. Hivi kweli ulikuwa wa kumtesa mama na miezi 8? Hospitali wamempa masharti. Mama, usibebe vitu vizito. Anamwangalia, anasema sina mesana. Anamwangalia nesi. Anasema nesi, unamfahamu Alishababu unayekaa naye? Unamfahamu yani kweli jitu katili naroishi naro Boko Haramu halinata. Unajua hakuna kitu watu wanaumia kama mtu kukudharau. Mtu akikudharau alafu hajakwambia ukweli, unajua inauma. Unajua kumdanganya mtu alafu akajua umemdanganya, tafasiri inayokuja haraka haraka ni kwamba ameniona mimi zezeta, ameniona mimi sina akili, ameniona mimi nadanganyika kirahisi, ameniona. Rafiki, ninakusihi katika jina la Yesu, jinsi ya kutunza amani nyumbani mwako.
Hakikisha ni muwazi na mkweli. Mwambie mwenzako awe informed kwenye mambo fulani ambayo unataka kuyafanya, hata kama ni madogo. Na wakati mwingine hata sisi wanaume tunadharau mno. Wanawake ni kama watoto. Wanawake ni kama watoto. Watakuja kuona matokeo tu. Kama watoto. Hivi unamfahamu mwanamke wewe? Au unamsikia tu? Ogopa kiumbe kinachovaa sketi na blouse. Ogopa kiumbe hicho.
Sasa kama wewe unasema mimi siamini Biblia, una matatizo. Unaamini nini sasa? Toka hapa nenda kafe. Kwani sisi hatuko kukusihi hapa, tuko kukunusuru. Unafikiri tuko kukusihi? Tuko kukunusuru. Alimanusura wewe uko kwenye janga, alafu tunakupa dawa unatema. Kafe.
Unajua ukiwa kijana sijui akili zinakuwaje, unakuwa kama vile hautazeeka, utakuwa hivi maisha yako yote. Ndio maana kuta kabinti umri unaenda, we ole, bado na Google, bado na search. Umri unakusearch wewe na wewe una search. Utafika wakati ambao utafika miaka 40 utashindwa hata kukataa. Maombi yatabadilika. Hautasema Mungu nipe mume wa maana. Maana sasa hivi nasema nataka mume kutoka kwako, mume kutoka kwa Bwana. Subiri, utafika miaka ambapo utamuomba Mungu kwamba nipe yeyote anayepumua. Yaani mtu ni malaya, kanyang'anya mume wa mtu. Hata alipokuwa anaenda hiyo kanisa amemwacha nyumbani mume wa mtu, anasema alisivu. Si ukarudishe kwanza mume wa mtu, si ukarudishe kwanza ulivyoiba. Yaani kahaba kabisa. Hata aliyempangisha nyumba ni mume wa mtu, ndiye anayemlipia, ndiye anayempa nguo, ndiye anayempa kila kitu. Alafu anakoma I receive. Yaani watu wanatafuta baraka za kimwili. Na ndio maana siku hizi ukitaka uwe mhubiri unayekubalika sana, shughulika na maisha ya watu ya kimwili, sio ya kiroho. Ndio maana angalia hata posta zetu hizi za matangazo haya, yaangalie tunavyoyaandika. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Uliwahi kuliona tangazo linasema na walevi watatubu?
Jesus! Jesus.
Wanawake, yani uchawi wao ni fedha, hawana kitu kingine. Yaani ukitaka kumroga mwanamke aitike, hatukipumua tu hatukikohoa be, umuroge kabisa awe zezeta, ni hela.
Jesus! Jesus.
Duniani hatuna starehe nyingi, ziko tatu tu. Starehe ya kwanza ni kula. Kwa sababu haijalishi una nyumba huna nyumba, unakaa kwenye mti, unakaa wapi, kula ni lazima. Starehe ya pili kulala. Umelala juu ya jiwe, umelala juu ya wapi, lakini lazima utalala. Starehe ya tatu ni kuvaa. Basi hivyo vingine nyongeza tu. Kuanzia leo respect huyo mke wako. Anafanya vitu wewe huwezi. Na ni vile hujawahi, kwa hiyo unaona ni kazi rahisi. Lakini hujui mwenzio alivyoteseka kule leba. Leba ni nusu ya kifo. Na ni vile wa mama Mungu amewapa roho ya kusahau. Wangekuwa na kumbukumbu, memory card kali kubwa GB 62. Familia ingekuwa na katoto haka. Kwa sababu kule leba wanakataa. Yaani anasema huyu ni mtoto wa kwanza na wa mwisho, sirudi. Hey, hey. Kwa hiyo anayeomba msamaha kwenye ndoa ndiye mwenye akili. Sasa kwenye ndoa yenu nani anaombaga msamaha mara kwa mara? Huyu anayeomba msamaha ndio. Kwa sababu yani kwenye ndoa lazima wepo aliyembeba mwenzake. Lazima wepo ambaye ameifikisha hapo ilipo. Wakati mwingine anafanyika mjinga,
Ili akuchote wewe fiatu fiatu ukae sawa. Wakati mwingine anaonekana yani hata makosa sio kosea yeye, anatubu kwa niaba yako. Kwenye masomo ya udereva wanasema unaendesha magari mangapi engineer? Kwenye masomo ya udereva unaendesha magari matatu kwa mangapi kwa wakati mmoja? Matatu. Yaani mbele ya kwako na ile nyuma yako. Sasa hivi tumeongezewa. Kuna boda boda unaendesha, kuna bajaji unaendesha, kuna ng'ombe waliokata kamba unaendesha, kuna kuku waliokosa mwenyewe unaendesha. Unajidai unataka kusomesha msichana, huyu na mpango wa kumuoa baadaye. Wanasomeshaga wachumba hata ushamba. Unaanzaje kusomesha mtu ambaye hujamweka ndani? Mimi nawaambiaga siku zote mnanibishia, ila wakiwakataa mnaanza kuwaua. Somesha mke. Mchumba akisema nataka kusoma, peleka Bible school. Mwambie ukitaka shule ya Biblia na kusomesha mpaka digrii, kwa sababu hata nisipokuoa utaenda kumtumikia Mungu. Wewe unataka nikusomeshe kama mwalimu aliyekwambia mimi nataka kusoma nani? Wewe soma Bible school kama unataka nikusomeshe. Lakini unataka kwenda university, baba yako akauze viwanja na mashamba akusomeshe.
Jesus! Jesus.
Tulisema dhambi inayotafuna kanisa kwa sasa ni dhambi ya uzinzi na uasherati. Inalitafuna kanisa. Watu wengi wameacha mapombe, wameacha vitu gani? Hapo.
Wengine wana nyumba ndogo, wameacha ndoa zao, wana wanawake wengine. Naomba maombi ya kufarakana na hizo nyumba ndogo. Leo badala ya kubusiana wakang'atane, watiane meno na nyumba ndogo kwa jina Yesu. Toka shetani muongoe. Hizi ni ndoa za watoto wako. Hakuna kukumbatiana, watiane meno, wakatane kwenye mapaja, wasibusiane. Toka waongonye. Tulia we mwanamume, unaenda wapi? Umezeeka namna hiyo? Ukitembea kama unacheza step. Wewe mwanamke, maparachichi yameanguka, rudi. Toka, rudi nyumbani.
Ukianza na yule ambaye mumeanzia wote chini mkapanda, mnakula wote mema ya nchi, utajisikia raha. Lakini kuolewa na mwanaume aliyekamilika kila kitu, hutakaa uwe mke, utakuwa mfanyakazi wa ndani miaka yote. Mchungaji unamaanisha nini? Yaani hata kuwasha TV utakuwa unaogopa. Unaweza kuniwashia? Maana uliikuta. Yaani kama mlienda wote mjini kutafuta, wote mlikuwa mnapewa pale nani shule, mnabonyeza, na hata watoto wakigusa, wewe hamjui tulikoitoa. Maana na wewe ulienda. Wewe unamkuta mwanaume ana kila kitu, ana nyumba, ameweka kila kitu, ana usafiri. Utanyanyasika kila siku. Ndio hawa anakaa kwenye gari ya mume wake, hawezi kuongeza volume. Akigusa wewe. Kwa anakaa pale kama kuku aliyeroa na mvua. Si ulitaka vilivyokamilika, kamilika sasa.
Raha ya mwanaume nyumbani, uombe fedha na mkeo, uombe matumizi na mkeo. Yaani mke wako aje aseme nataka kusuka, umwambie wewe nilikupa pesa juzi hapo zimeisha, nataka kusuka. Alafu sisuki zile za bei ndogo, nataka zile za 50,000. Yaani raha ya mwanaume ni uwe na mwanamke anayedeka.
Mama, we ni mke wa mtu, unashinda tu umo na mkanyaga na mkanyaga. Baba ndo anaogesha vitoto, ndo anavipikia, we unarudi saa 4. We ulikuwa wapi? Kwenye huduma. Kwenye huduma. Baba anasema sasa hii ndoa imekaeje? We usimpinge Mungu. Usimpinge. Mimi nimejitoa kwa Bwana. Nimejitoa kwa Bwana. Lakini sasa hukuolewa na huyo Bwana, umeolewa na mimi ambaye na mimi nahitaji huduma, na mimi nahitaji umkanyage shetani hapa.
Changanya mke wako mpaka aanze kunena kwa lugha ndio uende. Sasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke, ameweka nini pale? Kwa ajili ya kuwashia. Washa kwanza mama aanze kunena kwa lugha, aongee Kigiriki. Unajua nikiongea hivi ni kama hamuelewi. Unajua ukiwafundisha wanandoa wanakuwa kama ni watu ambao hayo mambo hayawahusu. Hata hivi naongea wanasema huyu ni mchungaji kweli? Mama mmoja wakati anatoa nani yake, sijui karusha, mwanaume alifanya haraka haraka akatoa upande mmoja kaiacha iko upande mmoja kwenye mguu inaning'inia. Mama utamu kale, hey, akaitupa ikaenda kuangukia kwenye chumba cha watoto.
Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyewe mnalia, anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyewe mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine wanapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu. Uko wapi? Uko peke yako? Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine. Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomuona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua. Mitume na manabii wachovu nao wanakwambia pokea fedha, pokea fedha, pokea. Wakimaliza wanataka buku mbili yako ile ile. Wote wachovu watupu. Kama nyewe mna hela, mbona mnataka buku mbili yangu ya sadaka? Mwambie jirani yako umechoka na nini? Hata sura yako inaonekana umechoka ujue. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba mpaka kanisa likajengwa, mpaka utafute hela. Sio haleluya, jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Mwanamke miaka 55 maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Unapokelewa na nani? Parachichi zote zimeanguka. Mtu akikwambia ondoka, mwambie nirudishie parachichi zangu zisimame vile vile. Tulia, yuko Mungu anayetia nguvu. Bwana akutie nguvu mahali ulipochoka. Umechoka kusali, umechoka kuimba, umechoka kukaa nyumbani, tulia. Umechoka kusoma, Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Unamtazama nani? Amen. Unatazama mitume na manabii, nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sisi tumechoka huku. Mnatiana nguvu mliochoka wote. Mtazame Yesu asiyechoka katika jina la Yesu. Achoki mtu hapa.
Kiburi cha maeneo. Yaani wako watu kwa kukaa kwenye maeneo fulani wanajiona wao ni bora kuliko wa maeneo mengine. Wanaweza kuwa wa kabila moja, ila mmoja yuko eneo fulani anajiona yeye ni bora kuliko wa maeneo mengine. Muulize jirani yako hapo, unatoka maeneo gani hapa da? Umejisikiaje uliposikia huyo jirani yako anasema anatoka Mbagala?